Karibu Tuzo Online.
Mechi ilikuwa tough, tumeshinda kuheshimu Simba, ndio maana matokeo tumepata kama haya.
Unafikiri mlikosea wapi? Mmetawaliwa katika kila eneo.
Ya mwalimu, mimi nadhani mwalimu formation ambayo kaipanga mwanzo haikuwa sahihi, ndio maana akaweza kufanya mabadiliko kabla hata kipindi cha pili kuingia. Nadhani tumefanya mabadiliko kidogo, tumeonyesha utulivu na kucreate nafasi, lakini nafasi haikuwa yetu.
Umecheza na wachezaji ambao unawafahamu, kipi kilikuwa ugumu kwako kuelekea kwenye mchezo huu?
Ugumu haukuwepo, ila wametuwahi tu, nafasi za mapema wamepata, basi wamepata kuiwini mechi.
Mchezaji gani alikupa wakati mgumu uwanjani leo?
Kusema kweli Simba wako very well, wametoka kucheza mechi hapa international, kwa hiyo wametoka na physical fitness yao, wamekuja wamehamishia kwetu sisi, na alhamdulillah ya kheri, Mungu kawashikia, amefanikiwa.
Wapongeze sasa kwa goli 7-0.
Hongereni bwana ndugu zangu, hongereni sana. Mashambulizi yalikuwa ya kawaida, kujifunga kupo. Naona hata duniani watu wanacheza wanajifunga, mabeki wa maana kabisa. Yeah, mimi naamini football tu, tutajipanga kwa mechi nyingine tutaweza kupata matokeo.
Mimi naamini mwalimu ukaangalia nyie kama wachezaji wapi ambapo mlikuwa mnafeli, lakini pia kama wachezaji mmeona makosa yenu yako wapi, mmejipanga vipi kuelekea katika mchezo ambao unafuata, kwa sababu FA ndo tayari mmeshakwisha kutoka tena.
FA tumetoka, lakini ligi bado ipo, NBC nafasi ipo bado kubwa ya kupambana na kupata matokeo na kurudi katika nafasi za juu kabisa.